Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia. Wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo dimanche le 3 mai 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari zetu za jioni ya leo moja kwa moja tutazianzia kwenye uwanja wa vita kwenye mapigano ni makali mu territoire ya Kalehe na maeneo ya Kabare kule muparke ya Kahuzi-Biega. Mbele ya yote tunasema pardon sana atukupata koma tuwape habari depuis asubuhi. Probleme ni ya magonjwa, ni ya magonjwa kabisa. Mnasikia ke grippe ziisha tupiga sana, ile njo probleme me jioni kabisa tumekuja kuwapa habari zote ni za asubuhi, donc za siku yote mtazifahamu hii magharibi. Mnasikia ke tumewaletea habari mingi. Sauti iko chini kutokana na magonjwa, me najikaza tu, mtanielewa pole pole ama mtanisikia kabisa. Habari zetu tutazianzia Mukalehe. Mukalehe, FARDC na wazalendo pamoja na wasi wa M23 wako napigana vikali depuis jana. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi, maartillerie, madrone ziko mo vita katika maeneo ya Kalehe. Ni mapigano makali kabisa ambayo yanasikika kule. Tutawaambia koma situation iko mu territoire ya Kalehe. Zingine habari tutawapeleka maeneo ya Kajeje inayopatikana mu groupement ya Mudaka, pale tuko mu Kabare, mu territoire ya Kabare, ni mu province ya Sud Kivu. Ni eneo inayopatikana ku limite ya Parc Nationale ya Kahuzi-Biega. Pale kuliripotiwa mapigano, waasi wa AFC M23 walipigwa sana, walipigwa sana ndugu zangu. Hapa nitawaambia koma walikutana na Chamtemakuni. Nimewaletea habari mingi. Anayeitwa Promese Matofali Yonama alijiunga na waasi wa AFC M23. Huyu alikuwa ka député wa zamani mu maeneo ya Butembo. Nadhani kwamba huyu anajulikana sana kule. Tumewaletea habari mingi mu Sud Kivu sasa, mu Sud Kivu anayeitwa Jean-Jacques Purusi, gavana wa Sud Kivu, unajua ya kwamba anaendelea kabisa kushtakiwa mambo mengi, ubadhirifu wa fedha na vitu vingi. Sasa makamu wa gavana huyo wa Sud Kivu naye aliunga mkono kabisa wa député kwa kumshtumu gavana huyo ili afutwe kazi. Pale kabisa nitawambia habari zote zinazohusiana na mambo hayo. Kama kawaida, mnaoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunaomba kusubscribe, donc kujiabonner ili kukuwa nazipata habari zetu zote, et aussi mupartage hizi habari ndugu zangu, muzisambaze. Hayombi kitu, ni kushare tu, kuzipartager, unazilance donc mu magroupe ya WhatsApp, mu mashene, kwa media ziwafikie wengi, ile ni kutuappuyer aussi kutuencourager. Ndugu zangu, hiyo muifanye kabisa, na musisahau kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp ambapo taarifa zetu mtakuwa mkizifuata tano kwa tano tena kwa wakati. Namna ya kujiunga, gusa pale kwenye titre, pale chini ya titre mu description utapata linki yetu, guse kwenye linki hiyo ujiunge, au tuandikie kwenye namba hiyo. Bila shaka habari zetu zote utakuwa ukizipata tano kwa tano. Habari zetu za jioni ya leo tuzianzie mweneo ya Kajeje, localité stratégique inayopatikana mu groupement ya Mudaka, pale tuko monoro ya vile ya Bukavu, ni kulimite ya Parc Nationale ya Kahuzi-Biega. Kuliripotiwa mapigano makali, ni mapigano ambayo yaliwakutanisha wazalendo na waasi wa AFC M23. Wazalendo walikuwa pamoja na FARDC. Mais ile mapigano ya eneo ile waasi wa AFC M23 walipigwa sana tena wakapigwa vibaya. Bilikuwa aye waasi wa AFC M23 walilancer attaque kuma defense ya wazalendo pale mwingine wa Kajeje ili waingie directement mu parc ya Kahuzi-Biega, kwa sababu kule wanapendaka sana wa avance waelekee Bunyakiri kwenye kuko base militaire za FARDC na wazalendo kubwa kule. Sasa waasi wa AFC M23 walijiorganize wakalancer attaque kule mwingine wa Kajeje. Ilikuwa jana mo masaa za magharibi njo walilancer ile attaque, wakaenda kushambulia wazalendo. Et puis wakati wazalendo walipata zile habari, en fait AFC M23 inapiganaka na wazalendo na FARDC, mais na population nayo haiwataki wakati wanalancer attaque, wakati wako napanga vita, population wakiwa wanabijua mbele ya wakati, wanaambiaka wazalendo wajiandae, kwa sababu nao hawapendi, c'est parce que waishaka jikuta wako mu mikono yao waweze wakafanya kitu, mais waasi wa AFC M23 population haiwapendi, kuanzia Goma kote kwenye wako hawawapendi. Bilikuwa ye population ili alerte ikaambia wazalendo na FARDC mukuwe chonjo, muikale kabisa na muko macho, waasi wa AFC M23 wanakuja kuwashambulia katika mwingini wa Kajeje. Bikakuwa ye wazalendo déjà wakawa kama wanajiretirer mwingini wa Kajeje directement, wakiwa na FARDC wakaondoka mwingini wa Kajeje. AFC M23 ikakuja ilipoanza kushambulia nani defense za FARDC na wazalendo Mukajeje, ikaona hakuna mwenye anawajibia. Wakashambulia sana madefense, wakaona hakuna mtu. Et puis population akasema no, mukuye kabisa, waishaenda wakati mulifanya ile attaque, wao waishaondoka pale wakaenda. Et puis AFC M23 ikaingia officiellement Mukajeje. Wakati walikuwa na wako naingia Mukajeje, walikuwa déjà wako nani, walikuwa à l'aise ya wazalendo wako na FARDC, njo walishtukizwa na mashambulizi ya moto kutoka kwa wazalendo na FARDC ambao walikuwa wametulia kutoka mu defense zao pole pole. Wakati walitoka pale, waliacha wengine wanajeshi ndani. Ilikuwa embuscade ambayo walikuwa ni wameiandaa. Wakati AFC M23 ilikuwa ikiwashambulia, wao walikuwa ndani kabisa. Ni stratégie ambayo waliitumikisha AFC M23 walipiga. Wakati iliingia officiellement Mkajeje, wako à l'aise, wako free, wanaingia bila problème, wazalendo hawako, njo walipigwa na wazalendo pamoja na FARDC wote wote, nawaambia walipoteza maisha yao kabisa. Waliookoka ni wachache selo ginzi kabisa walipigwa pale. En fait waasi wa AFC M23 katika eneo ile walipigwa vya kutosha sana na wazalendo pamoja na FARDC. Walikuwa wakitaka wa avance wakamate eneo ya Kajeje, wa progresse mu parc national ya Kahuzi-Biega, mais walipigwa ndugu zangu, wanajeshi wote ambao walikuwa mwile opération walishambuliwa vikali na kuuawa. Waliookoka ni wachache sana kwa sababu walikuwa wameingia mu embuscade ama ambush. Walipigwa sana waasi wa AFC M23 na wanajeshi wengi wao kabisa walipoteza maisha yao pale. Habari zingine za mapigano sasa ni mu territoire ya Kalehe. Mukalehe vitu vinaendelea kukua fort, endelea kukua fort depuis jana. Waasi wa AFC M23 mnajua ya kwamba siku ya jana walilancer maattaques mu maeneo tofauti ya FARDC pamoja na wazalendo, mkiwemo maeneo ya Rutare, mkiwemo eneo za Tishunguti, mkiwemo eneo za nani za karibu na Chambombo. Donc kule Mukalehe kabisa ilikuwa front yenye AFC M23 ilikuwa imefungua ili progresse isonge mbele. Mapigano hayo yaliendelea kukua makali ambapo mpaka leo kabisa kulikucha na mapigano na mpaka jioni ya leo vitu na vingali fo. FARDC mnajua ya kwamba wakati ilikuwa attaquée jana na waasi wa AFC M23 ikiwa pamoja na wazalendo nao walipigana ili wastope AFC M23 isi progresse. Drone zikaingia kushambulia waasi wa AFC M23 ziwarudishe nyuma. Hao waasi wa AFC M23 walikuwa wamelancer attaque wakiwa na objectif ya kuprogresser, kwa sababu depuis mapigano yaanze jana asubuhi hakuna na ine yenye ilipita na bila na hakuna mapigano no, walikuja kabisa na wanapenda wasonge mbele. FARDC nayo na wazalendo wakaresiste, wakasema no, hawawezi wakawapa nafasi yao waasi wa AFC M23 waende mbele, kwa sababu walikuwa wamelancer attaque na wametokea maeneo zenye wana contrôler bien washakazi installer bien, mkiwemo eneo za Lumbishi, mkiwemo eneo za Shanze. FARDC njo ikaacha kuwashambulia directement pale mu zone d'opération Kufro, ikaenda kupiga kwenye wako natokea. Lumbishi ilikuwa bombardé leo, FARDC ilibombarde, ilikuwa saa 7, no, ilikuwa ndio ilikuwa saa 8, kwa saa 8 na 40 minutes Lumbishi wakaibombarde, na ile bombardement ilifanyika Lumbishi ikaenea kote mpaka Rutari tena nako wakapa bombarde. Ile ni FARDC yenye ilikuwa na iko napiga wasi wa AFC M23 wenyewe walikuwa wamelancer attaque pale ili wasonge mbele. Kuanzia saa 8 mpaka jioni ya leo Lumbishi, madefense za AFC M23 ziko na kuwa bombardé sana na FARDC kitumikisha ile avion nani drone kwa kuwashambulia. Wako na bombarde defense zao ili wawababaikishe kutokea nyuma kwenye kuko nguvu zao. Hapa walilancer attaque na wanatokea maeneo za Lumbishi na Shanji. Sasa nyuma njo kwenye FARDC iko na washambulia pale kwenye walitokea, ili mbele kwenye wako na attaque nguvu ziishe, hawatapata renfort, nyuma watababaika, watapigwa. Et puis wale wenye wako kufro wakiwa na hawako wanapata renfort, wakiwa nyuma kabisa, hakuna nguvu, itawabidi kurudia nyuma. Leo FARDC inatumikishaka nayo stratégie kabisa za mingi ili kuweza kurudisha hao waasi wa AFC nyuma. Hao waasi wa AFC M23 wakisha lancer attaque wanakuwaka objectif tu ni wasonge mbele. FARDC nayo leo hii ishakajua ma stratégie za kuwapiga ili wasiavance. Nadhani ya kwamba hapa yenye niko nawaambia munayaelewa. Depuis vita vya Minembwe, depuis kurudia kwa FARDC Muvira na mapigano kuzuka Masisi na eneo za Kalehe, mnaonaka ke AFC M23 tena iprogresake ikisha attaquer wanapigana mais finalement inarudia nyuma. Inaonekana FARDC ishakajua stratégie za kuwarudisha nyuma, kuweza kabisa kuwapiga wasiavance. Njo stratégie zenye wanatumikishaka sana waasi wa AFC M23. Wakisha kuwa wako mevita wanapendaka tu wa progress, donc wanakuwaka na roho ngumu, wakisha attaquer wane ni leo kesho, kesho yake mais wa avance. Mais FARDC nayo ishakajua nguvu, donc ishakajua jinsi inaweza ikafanya ili warudishe nyuma, njo ile stratégie sasa kupiga pale kwenye kuko nguvu zao au lieu ya kupigana sana kufront na kwenye wako natokea wangali na nguvu. Lumbishi ilikuwa bombardé sana, si pale tu, kwa sababu maeneo mengi Mukalehe kunaendelea kukua ndani mapigano mgroupement ya Ziralo kabisa, muko ndani mapigano wazalendo na FARDC na waasi wa AFC M23 wangali napigana sana. Sasa matokeo tutayafahamu wakati vita vitaisha. Unasikia ke ingali vita grave, ingali vita kabambi, matokeo tutayafahamu wakati vita vitaisha. Mais FARDC inaendelea kutumikisha nguvu zote ili irepousse AFC M23 mwile attaque ambayo waliifanya. Taarifa zetu zinaendelea. AFC M23 kupitia porte parole wao Lawrence Kanyuka wanasema ya kwamba wazalendo waliingia mu localité ya Rushoga pale tuko Masisi Wakaua sekansi nani hizi vache, wakaua sekansi vache ng'ombe. Anasema kwamba waliingia kisiri katika ile mwingine, wakaua kabisa vache za wakati wa pale. Shutuma hizi AFC M23 inasema ya kwamba ni za kutesa population kwenye wanakontrole. FARDC na wazalendo hawajatangaza chochote kuhusu hayo. AFC M23 inasema ya kwamba waliingia mwile eneo ya Rushoga na kuua ng'ombe za population usiku wa jana wakamkia asubuhi ya leo. Habari zetu zinaendelea, tuwaambie kuhusu député wa zamani Promesse Matofali Yonama ambaye alijiunga na wasi wa AFC M23 muvile ya Goma. Huyu député alikuwa anangojewa mbele ya mahakama kabisa siku ya leo muvile ya Beni. Huyu député alikuwa na problème kule ambapo ilikuwa kesi yake siku ya leo, alikuwa anatarajiwa mbele ya mahakama asambe kabisa kwa problème mingi zenye alikuwa nazo kule. Sasa alisema ya kwamba yeye kabisa aishafika muvile ya Goma na anasema ya kwamba anajiunga na AFC M23 kupitia akaunti yake. Anasema ya kwamba watu waliomsaidia kuondoka kule anawashukuru sana. Butembo na eneo ya za Goma, anasema kwamba wakaaji wa Butembo, Goma, Bukavu, Kirumba na wengine wote wajue ya kwamba wote ni wamoja, wanapaswa kupigania uhuru wao. Huyu député alijiunga na AFC M23 wakati alikuwa na problème zenye angelisamba nazo ni kesho yake le 5. Sasa huyu député naye anakuwa déjà msaliti, mais upande mwingine yeye anasema kwamba shutuma zote problème zenye gouvernement ilikuwa ikimshutumu ni za bongo, ndio maana aliamua kuenda kwenye atajitetea. Selon ile barua, kibarua kimerefu kabisa, anasema kwamba yeye alijitetea na anashukuru watu ambao walimsaidia kuweza kupita njia zote na kuingia muvile ya Goma. Anasema kwamba ni wakati wa kupigania uhuru wake na pia uhuru wa maeneo ya Butembo, maeneo ya Kirumba, eneo za Lubero kule zote. Selon huyu député anasema kwamba ifo nao wanakuwa libérés. Huyu naye déjà alishakuwa msaliti. Tunaendelea na habari zetu, tuwapeleke mo Sud Kivu. Makamu wa gavana wa Sud Kivu anamshutumu gavana wa Sud Kivu Jean-Jacques Purusi kwa ubadhirifu na kunyimwa haki zake. Zaidi ya hitilafu za kiutawala, barua halisi ya Jean-Jacques Elekano inaeleza kasoro kubwa za kifedha zinazohusu mamilioni ya dola za Marekani. Mafaili nyeti yanatajwa hususan mauzo ya vipande 10 vya dhahabu vilivyokuwa chini ya ulinzi wa CEEC vyenye thamani iliyo kadiriwa kuwa 2,500,000 dolari ambazo fedha zake hazikuingizwa kwenye akaunti ya jimbo. Aidha, kupewa kwa kampuni ya Sycamore pekee zabuni ya utambuzi wa wanachama wa makundi ya wazalendo kwa kiasi cha dola 700,000 dolari kunatajwa kama uthibitisho wa kuondolewa kwa mifumo halali ya ukaguzi. Mivutano hii inaendelea kuchochea na kauli za vyombo vya habari zilizochukuliwa kuwa zisizo na busara kuhusu ukusanyaji wa mapato na mahusiano na bunge la jimbo. Sasa inadhoofisha mshikamano wa kitaasisi katika eneo ambalo tayari limekumbwa na changamoto za kiusalama zinazoendelea. Jean-Jacques Purusi ndugu yangu hana bahati. Hana bahati kwa nini? Leo wakati wa député walikuwa wakimushtaki mambo mengi, wakitaka afutwe kazi na makamu wake kabisa naye anaunga mkono, jambo ambalo linaonyesha kwamba Jean-Jacques Purusi hana bahati, kesho au kesho yake anaweza akafutwa kazi. Ndugu zangu, hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea jioni Ya leo. Nadhani ya kwamba sauti iko bien, taarifa mnazifuata bien. Nawashukuru sana na tunawasi kuendelea kusubscribe, donc kujiabonner ili kukuwa naendelea kuzipata taarifa zetu zote tano kwa tano. Yosi muzisambaze kwa walio wengi ziwafikie, na kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ni bien, ili mkuwe napata taarifa zetu zote kwa wakati. Merci beaucoup, tupatane ndani ya habari zingine zifuatazo kesho tukiwaambia taarifa zote. Merci.